Hii ndiyo hali halisi katika maeneo kadhaa humu nchini. Mizoga imetapakaa, mito imekauka sawa na visima. Ni janga la ukame ambalo pia linahatarisha maisha ya binadamu. Watoto, wanawake na wazee wako katika hatari zaidi. Kulingana na takwimu, Wakenya milioni 4.3 wanakumbwa na baa la njaa. Kati yao 400,000 ni watoto, huku 100,000 wakiwa na wajawazito na akina mama wanaonyonyesha. Katika juhudi za kuwapa afueni, serikali imeshirikiana na wadau wa sekta mbalimbali kutafuta suluhu ya kudumu. Hii leo kumechangwa takriban shilingi milioni 104 katika kuokoa waathiriwa wa njaa. Hata hivyo, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa unyunyuziaji maji mashamba ndiyo suluhisho kwa sasa.
One of the ways of surmounting the food crisis is bringing more of the cultivatable land under irrigation as envisioned in our manifesto. We must no longer rely on rain-fed agriculture amid threats of climate change and other calamities like locust invasions.
Mawaziri walioandamana na Gachagua wamesema ipo haja kwa wakulima kukumbatia kilimo cha kisasa.
Why are we here 60 years after independence that we have to do a harambee for the stomach? I think that we need to have a different conversation. This too much dependence on kneeling down and saying a prayer to pray for rain has to be balanced also with doing something.
There is something we have to do differently so that these areas get sustainable solutions and become more resilient.
Wadau wengine wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa muungano wa watengenezaji bidhaa Anthony Mwangi waliwataka Wakenya washirikiane katika kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga.
4.3 million people, Kenyans, is not just about hunger. It's about human rights. It's about dignity. It's about right to live.
It is important to prioritize those most in need so that we save their lives. And then secondly, to prioritize those who are in the alert phase of the emergency so that they don't slide into the emergency situation.
Busara Naman, K24 Wikendi.